Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Two last post tumekusanua kuhusiana na posti ya Irene Uwoya kuposti ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja kuonesha kuwa mahusiano yake yeye na Dogo Janja hayako sawa, ambako pia tumekusanua kuhusiana na zile comments ambazo Irene Uwoya alikuwa akizijibu kutoka kwa mashabiki kuonyesha kwamba she so touched na ule ujumbe ambao ameandika, na hadi kufikia level ya kubishana na mashabiki ambao wana comment juu ya posti hiyo. Sasa it looks like baadhi ya mastaa wenzake pia wamemsupport Irene Uwoya kwamba kunyenyekea nyenyekea wanaume ni upumbavu, mwanaume akikuzingua na kudhalilisha achana naye, fanya maisha mengine. Ambapo kwenye ile post ambayo Irene Uwoya alipost, Aunty Ezekiel alidrop na kucomment, kabisa ndugu yangu, uboya mwisho Chalinze. Na kama hiyo hapo haitoshi, Shamsa Ford pia alidrop na kucomment, hivi bado kuna walilia mapenzi, niwaze maisha ya Terry alafu nifikirie mwanaume aliyezaliwa na mwanamke mwenzangu. Hapana, tutakutana mbinguni. Ambapo Irene akaona isiyo kesi kubwa, pia akadrop na kureply comment ya Shamsa Ford kwa kuandika, kwa kweli mama ni ngumu. Whereby mwigizaji mwenzao pia DUma akadrop na kucomment, baby umeanza kuripua mabomu. Kisha Irene Uwoya akareply comment ya DUma kwa kuweka kiemoji cha kucheka. Amemuunga mkono Irene Uwoya kwenye ile swala lake la kuto kabisa kukubaliana na mapenzi kumpa stress, ambayo moja kwa moja linachukuliwa kuwa huenda mahusiano yake yeye na Dogo Janja hayako sawa, ambapo pia ukirecall kwenye moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanya kwenye The Playlist ya Times FM, aliulizwa kama ameachana na Dogo Janja, ambako swali hilo lilionekana kuwa gumu sana. Alitumia muda mrefu sana kulijibu na kuomba apewe swali lingine na hilo kuachana nalo. So sasa hivi kuna maswali kibao juu ya ndoa yake, ambapo pia hii inaendelea kugongelea msumari kuwa huenda wawili hao wameachana. What's going on? Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page zetu za Instagram pamoja na Facebook @SamMisago na Twitter @SamMisagoTV ili tuendelee kukuhabarisha.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.